Uliacha kunitumia 5K. So ulikuwa unataka nifanye nini?
Unataka kuchapa demu yako mbele ya kamera na kila mtu?
Demu ya nani? Demu ya nani? Demu ya nani? Na umesikia amesema ameko na mbaba?
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, as you can see, bado niko na a couple hapa wenye tumekuwa nao before. Sasa kisha kwaje?
Poa sana. I'm not good.
Umekasirika?
Sana.
Sasa Pilgrim, you're good.
I'm good. Not as such.
Not as such.
Yeah.
Kwani what has happened between you two after last time tukiwa hapa?
See, last time I told you this guy was cheating. Yeah, ni ukweli. Huyo dem alinitext, hata sijui kwenye alitoa namba yangu. Alinitext akaniambia they were dating. Yeah, walikuwa wana date.
By the vile kulikuwa last time, so vile tulikuwa tumeongelea story ya huyo dem, sijui sasa vile alienda kutafuta na namba ya babe. So ndo alikuja akamtext, hata sijui shida ya huyo dem ilikuwanga nini. Ni kama
Shida ya demu gani? Ule wa attachment?
yeah.
Anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Anita.
Anita.
Yeah.
So Anita alikutext?
Yeah, Anita alinitext, aliniambia aliona ile video yenye tulikuwa like,
Oh, so aliona video yenye tulifanya pamoja.
yeah, aliona and akanitext akaniambia this guy is lying.
Okay.
They have something. They are dating. Yeah.
Wa, alipata wapi namba yako?
Hata sijui, maybe alitoa kwa phone ya huyu.
Maybe wewe ndio ulimpatia namba ya bebo wako?
Sijai mpea namba ya babe wangu by the way. So the last time alikuwa kwa room, hiyo time yenye tulikuwa tumesema nilikuwa nimeenda kupika, unfortunately for me alikuwa amebaki na tenje yangu, unaelewa? So ni kama ile time yenye alibaki nayo, ni kama udemu alikuwa na personal interest as a matter of fact. So like ni kama alitoa namba ya babe, of course nilikuwa nimemsave as my babe. So obviously si akajua namba ni yake. Me without knowing the intentions zake, ni kama alienda ka text babe that tuna date.
So alikuambia nini kwa text?
Aliniambia huyu boy amekuwa akimpeleka out, huyu boy ni yeye alimkatia. Then huyu like aliona huyu boy ni kama atakumtumia juu hadi kuna beshte ya Anita sasa pia huyo anamtaka. Hadi alikuwa anamwambia imagine ati we have threesome. Imagine. Huyu mi sioni hadi tukienda mahali.
So Anita alikwambia hizi vitu zote?
Yeah, aliniambia.
Na uko sure anakuambia ukweli ama alikuwa anakudanganya?
Sioni kama ananidanganya. Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli ya.
We Pilgrim.
We, hata sijui niseme nini by the way. The thing is, ile time yenye tuliongea last time, as a matter of fact nilienda as a man, I took responsible of my actions. Nilipigia huyo dem, nikamwambia by the way, ni kama babe wangu alikasirika juu ya hiyo story yenye alimpata akiwa amelala kwa kiti. Unaelewa? So sasa vile tulienda hivyo, nilimpigia simu nikamwelezea asini call tena, mimi tutakuwa tunapatana kwa kazi kuongea kibeste because of course tulikuwa marafiki. Lakini sasa vile alikuja kutext babe ati sijui tulikuwa tunataka nikuwe na threesome na best yake na yeye. I really like nilishtuka tu vile babe aliniambia hivyo, unaelewa?
So haukuuliza Anita kama mnaweza have threesome na beshte yake?
I've never, hata sijawahi muuliza kitu kama hiyo. So mi sasa ndo nimekuja kuelewa ni kama udema alikuwa na personal interest because hata vile alikuwa anajibeba tukiwa kwa kazi, I'm sorry to say, like vile like unajua tulikuwa department moja, si unaelewa, niliwacha pia hivyo. So like vile alikuwa anajibeba, vile alikuwa anavaa tu miniskirt ama akikuja anakaa juu ya table yangu, unaelewa?
Kwako nyumbani?
No, tukiwa kazi, tukiwa peke yetu, unaelewa?
Okay.
Na lunch at sometimes alikuwa ananipeleka nje. Little did I know that alikuwa na interest ya kuwa na mimi. You get?
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Hadi alinionyeshanga text.
Babe, ni ukweli na
Alikuonyesha text ya screenshot ya text za wao wawili?
Yeah, alinionyesha, yeah, alinionyesha. So this guy amekuwa akinibeba ujinga, then anaambia Anita wa have threesome na beshte yake. So huyu boy hadi simuelewi. Sikuelewi. So that means ile 5K yenye hakuwa ananitumia, hiyo ndo alikuwa anapelekana nayo date. Anakatia madem.
We Pilgrim.
yes. Unajua the thing is vile nimekuambia like huyo dem mi sikuwa najua interest yenye alikuanga nayo, unaelewa? Hadi ile time yenye alitoka, unajua nilimpigia simu hata yeye hakupick for the first time. So nikashindwa like kwani na yeye anajam kwa nini? Because in any case we don't have anything between us. There is nothing in common except that she is my workmate na tulipatana huko. So mimi sasa nimekuja kujua that she has a personal interest kuwa in a relationship na mimi, so anadai kunilipia ya babe.
Kukuharibia relationship yako na demu yako.
Na nimejaribu kuambia babe, the thing is Anafaa kuniamini by the way, we've been together for so long.
Unamwamini?
No, simwamini. Si nilikwambia ile time aliacha kunipea attention, I knew there's something going on. So hiyo attention amekuwa akipea Anita.
Unajua the thing is, babe, nilikwambia kama huyu msi alikuwa anataka kumtumia text angemtumia text zote, unaelewa? Kuna time huyu dem by the way alinitumia picha, of which hizo picha zake zilikuwa more of exposed sana.
So alikuwa anakutumia nude pictures.
Alikuwa ananitumia nude pictures, unaelewa?
Alikuambia hiyo part?
Hiyo pata kuniambia mbona ulitikia kutumie?
Sikuitikia hadi ndo nilikuwa najaribu kuexplain odem, unacheki vile alinitumia hizo picha za nudes, nikamwambia, by the way, like seriously, mbona umetuma hizi ama imekuja kama wrong text? Because in any case mi sikuwa na intention yoyote kwake. So ndo akaniambia si it is not a mistake, hebu na wewe nitumie zako. But nikamwambia sisi hukutana kazi daily, mbona kutumia na picha na mwaso?
Na for someone to get that confidence ndo akutumia hizo pictures, that means maybe you two have something.
Yeah.
For real, we don't have something between us. Sasa vile alituma hizo text hadi ndo nilikuwa naambia babe,
Hey, mbona unadanganya?
babe tulia, babe tulia. Unacheki vile alinitumia hizo picha, vile alinitumia hizo picha, so ndo nilimkataza, ndo hadi nilikuwa nauliza huyo dem wakati alimtumia text ati tulikuwa tunakatiana, unaelewa? Mbona hakunitumia zenye nilimkataza kunitumia hizo nudes? By the way, as a matter of fact, mimi nilimkataza.
Ulionyesha demu yako hizo texts?
Babe hakuwa anadai kuona, she was up. Sasa mi na mimi unajua tukiwa wote juu hatutasaidiana. So babe amekuwa juu, in fact tangu ile tukifanya the last interview nimejaribu kumuongelesha but hanipati. Yeah, you get?
So tangu we shot ile time ingine before, the last time, nyi mmekuwa aje? Mmeenda pamoja nyumbani ama yeye alirudi Nakuru ama what happened?
Tulienda pamoja kwangu sasa.
Okay.
Yeah, but this guy mi hata simtaki. Sidhani we can inaweza work, mi simtaki. Jodi niliona hizo text so haziwezi kuwa ni za uongo. Yeah, huyo akimwambia venye anampenda, ati alikuwa hadi anataka ku break up na mimi. Hiyo siku yenye nilienda nikampata na huyo workmate.
So aliambia hivyo Anita?
Yeah, aliambia hivyo Anita.
Alikuwa anataka kuachana na wewe ndio wakuwe pamoja.
Alikuwa anataka kuachana na mimi ndio wakuwe na Anita. Yeah. So where is the lie?
The lie is, acha nikwambie where is the lie. By the way, huyo best mwenye amesema ati tulikuwa tunafaa kuwa na threesome na yeye, ati mimi na huyo Anita na the other lady, ni kama both of them they have a long term plan of which wanataka to break up na babe, unaelewa?
So kwa nini wanataka mbreak up na hata hawajui demu yako?
Sasa ndo like niliwaambia I'm dating, you get? Yeah. So ile kitu yenye nimeambia babe ni hii, unacheki hizo text zenye alimtumia, zenye alimwambia ati nilikuwa namkatia. Sasa ni kama there is a day tulienda lunch, by the way, tulikuwa the three of us na huyo beshte yake, beshte ya Anita that is, akaniomba simu yangu, unaelewa? By the way, sasa mimi akaniambia nitoe password, you get? Na vile nilitoa password mi nikawachia, nikaenda ku make some order for some meals. So mi kurudi nikapata ni kama huyu dem alikuwa busy, like ana tap tap my phone, like somehow yenye ilikuwa ina communicate ni kama ana chat or something. So mi kumuuliza at what's up, akaniambia ah, it's nothing, na akarudi, of which ni kama akaclear the Kenya alikuwa na do, unaelewa?
Okay.
So ni like it is a long con by the way between
So let me ask you something. Wewe beshte ya Anita mlikuwa close wewe na yeye?
tulikuwa close just because sasa courtesy of Anita, actually tumekuwa close, yeah, I can confess tumekuwa close.
So mlikuwa close to an extent that atakuomba simu yako aitumie tu bila wewe kuimonitor.
I didn't really monitor juu mimi as a matter of fact vile nimesema again and again nawachukulia kama mabeste, you get?
So where do you believe what he's saying? Ati huyo dem ndiye alitext akajitext?
No. Hapana, hiyo ni uongo. Hizo text zenye alinitumia si za siku moja. Yeah, so unatudanganya. Nini uongo inaonekana. Why you lying?
Kitu naweza mwambia babe ni as a matter of fact au madem ni kama wao ndo they have schemed that for so long. Mi hadi sikuwa najua, like unajua nikipea best yangu simu sitataka kujua ati ametext ama ameangalia nini, ameangalia nini, you get? So mi vile nilikuwa nampea simu madem, of course we have not gone for lunch siku moja mbili, we've been going for, unajua ni kama mademu amekuwa na long term plan vile tu nimesema, unaelewa?
Mbona uwapatie simu yako? Hawana simu zao? Mbona uwapatie simu yako?
Babe, si ati ni kitu na like si best yako akikuomba simu yenyewe unaweza mpea, because mi hadi sijui plan yao ilikuwa gani, you get?
So unawapea kila siku mkimeet, si ndio?
No, not really kuwapea, like si hadi naweza ekelea simu hapo juu ya table, I go to ease myself, you get? Na sasa ni kama ile time mi naacha, their plan continues.
Why would some
So hadi wanajuanga password.
So why would
Mwenye hata mi sijuangi, mazi sijui password ya simu yake. So mabeshte wako wanajuanga password.
Alafu wanachukua simu yako wanajitext.
Yeah, wanajitext.
Ndio wafanyie nini hizo text?
Eh.
Ndio wakuja watumie kisha.
Of course, ndo hiyo sasa, that is the thing. That is the thing. Hizo text sasa wanachukuanga wakuja kumtumia. That is it. Unacheki sasa vile walikuwa wamechukua. Na si wamemtumia.
So kwa nini wa
No, hata huyo dem alinijua ile day nilikuja kuona huyu. So huyo dem hanijui, alinijua hiyo siku. So huyo mtu anatudanganya. But babe.
Na hiyo siku mlikorofishana wewe na huyo dem na akaenda, si ndio?
Yeah. No, na akaenda.
But babe, si nimekuambia nilikuwa nimemsave babe. Obviously, si ati ni lazima mjue. Si nikisave someone babe, or as a matter of fact nilikuwa nimemsave tu babe.
So kama alichukua namba ya bebu wako, that means kuna kitu ulikuwa unamwambia yenye alikuwa anataka kusema.
By the way, no. Mimi sikumwambia. The thing yenye babe ana claim that nilimwambia nadai kumdump, that's not true. By the way, that is not babe.
Si niliona hizo text ukimwambia mimi nataka kuachana na dem wangu. Hata hiyo day alikuwa anakuja, nilikuwa nataka kumwambia simtaki.
Wow.
Niliona hizo text. So usinipime, usinipime.
Babe, si ati nakupima. Babe, si ati nakupima by the way. So vile nimekuambia ni kama
Wewe unarudi lini kazi hiyo attachment?
nafaa kurudi next week, but of which nilisikia ni kama tena kuna holiday. So ni kama bado nitakuwa kuwa na babe kiasi.
Hey, mi nakufukuza.
Hakuna babe. But the thing is hata tukiletea udema hapa hivi saa hii, hata atashindwa kuongea because mimi hakuna kitu inaendelea. Unaelewa? Hakuna kitu inaendelea. Na niliambia baby hivi, hiyo ndo yenye alikuwa anasema ati yenye nilikuwa nampea alafu nika stop kumtumia, si ati nilikuwa na spend nao madem. The thing is mimi hiyo dem nimewapeleka lunch for some 3 weeks. Yeah, 3 weeks peke yake.
3 weeks peke yake. Hizo pesa si ungekuwa unanitumia? Ati nye, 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 3 weeks.
Kwa nini unawapeleka out for 3 weeks?
Hizo pesa ungekuwa unanitumia. Yeah, na unitumii do. Na unitumii do, lakini unapata za kuwapeleka date, si ndio?
Babe, wakati nilikupata was a man. Unajua, a man must always be a man. Unaelewa?
So you are treating your friends like that man.
Friends. Yeah.
Not as such. Not by the way, sio hivyo. Usika unatetea babe by the way.
Ni venye akisema hizo stories za hizo screenshot.
Unaona hadi ana smile juu anajua chenye anafanya huyu. Wewe nitakupiga wewe. Ha. Wewe nitampiga. Mimi nimetoka Nyeri, nitakupiga.
The thing, babe tulia, babe tulia.
Bujaribu.
By the way, nimekwambia the thing is nimepeleka madem for lunch for only 3 weeks. 3 weeks.
3 weeks.
Ona kinacheka ati 3 weeks na kinacheka we.
No. 3 weeks kila siku ama kila weekend?
Not every day. Not every day. Let me put things clear here, babe. Usianze mambo na story mingi. The thing is, by the way, tusikuwe tena tunajoke hapa. It's a serious thing. Babe. Au wasee, okay, by the way, for 3 consecutive weeks nimekuwa yenyewe nikiwapeleka for lunch because huyo dem alinishow like mamake alipata shida. Like unaelewa, mamake alipata shida na yeye ndo alikuwa na support.
Yaani hiyo tu siku kadhaa yenye umeenda attachment ushakuwa close na huyu msichana hadi anakuambia vitu za familia yao.
Yeah.
Because I'm the only close friend. I'm the only close friend. Like vile si niliwaambia by the way tulikuwa department moja. Yeah.
Hizo tu siku kadhaa ndo ashakwambia hizo vitu zote.
Ushakuwa close na unajua je ni wewe the only close friend. Unajua je?
I know, I know.
Unajua je?
Najua kulingana na vile ananielezea life ya kwao. So the thing is najaribu kuambia babe ni that huyo dem, okay, kama anataka nikatie msaada, but of which by the nitacut because mbona huyu Anita atumie babe yangu vitu hadi sielewi.
Kwa nini we, it's because unajua most of the times people do this because wewe ushamuonyesha you don't respect your partner.
I respect my babe. I told her. In fact,
Hakuna mtu mwenye atakuwa na guts za kutext partner wako kama haujanini.
Sasa ndio maana na date mbaba, ndio maana na date mbaba, nilijua.
Uko na mbaba?
Niko na mbaba.
Babe, hatuko na mbaba.
Niko na mbaba, wewe unadhani hizo pesa natoanga wapi?
Babe, what you just say?
Niko na mbaba.
Hatuko na mbaba. Ebu.
Unataka
No, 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 no.
Ngoja kwanza Pilgrim.
kunipiga?
Ngoja,
Niko na mbaba.
Pilgrim, ngoja kidogo.
tulia, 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 tulia. Umesikia kitu amesema?
Niguze, niko na mbaba.
Babe, umeongea kitu unajua ama ebu Wanjiku, tulia, tulia,
Mwache Pilgrim.
Niko na mbaba, niko na mbaba.
tulia. Wanjiku, tulia, tulia.
Sawa Pilgrim, ngoja, unajua sina mtu wa kunisaidia hapa.
Tulia, tulia. Tulia, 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 tulia.
Huwezi fanya kitu, huwezi fanya utafanya,
Sawa.
Umesikia kitu amesema?
utadu.
Umesikia kitu amesema?
Niko na mbaba.
Umesikia kitu amesema?
Huwezi
Tulia,
Pilgrim, ngoja.
niguza, huwezi fanya kitu.
tulia. Ama ulikuja hapa kumsaidia? Tujue. Ulikuja hapa kumsaidia? No, ulikuja hapa kumsaidia. Unajua unaweza cut this mic sahi. Ulikuja hapa kumsaidia?
Pilgrim, ngoja kidogo.
Tulia, ulikuja kumsaidia, nijue.
Mimi niko hapa kusolve issues zenyu, okay?
What are you solving? Umesikia kitu amesema?
Ngoja tumuulize because I didn't know about this.
Ebu.
Uko na mtu?
Babe, umesema nini?
Niko na mbaba.
Ngoja, hata unajua mkipigana hatuta solve anything.
Kuna kitu gani ya kusolve hapa? Kuna kitu gani ya kusolve hapa? Umesikia kitu amesema?
Achana na baba wangu, achana na mbaba.
Nitameza hii mic, umesikia kitu amesema?
Ngoja kwanza Pilgrim, unajua ni yeye ndiye amesema. Uko na mtu?
Niko na mbaba.
How long have you guys been together?
Na mbona unataka, is that, umesema nini wewe?
6 months.
6 months dating a mbaba.
Ah, niache.
Msini nini, ngoja kidogo.
Si uliacha kunitumianga 5K?
So waliacha kukutumia.
Bro, hebu cut kwanza hiyo tulia, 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 tulia.
Ngoja Pilgrim.
It is umwambia cut camera kwanza.
Si uliacha kunitumianga 5K? Uliacha
It's either umwambia cut camera kwanza.
Acha kwanza tu usicut, usicut.
Is this funny?
Unadhani
Hii ni kitu ya kushika na kamera? Is this funny? Is it funny?
Tusonge hivi kidogo please.
Is this funny?
Unaweza uka calm down kidogo. Unaweza uka calm down kidogo.
Umesikia kitu msee amesema?
Kisha, hebu mu explain what you are saying.
Mi nasema since aliacha kunitumia hiyo 5K, ndio alikuwa, si uliacha kunitumia 5K? So ulikuwa unataka nifanye nini?
Unataka kuchapa demu yako mbele ya kamera na kila mtu?
Demu ya nani? Demu ya nani? Demu ya nani? Na umesikia amesema ameko na mbaba?
Huyu ni mimi naweza mpiga huyu.
Hata unaweza ni babe, unacheka.
Huyu azinipiga, mimi nakupiga.
Na the thing is udem anacheka. Are you seeing? Are you seeing?
Mimi naweza kupiga.
Udem
Ngoja kwanza kidogo Pilgrim.
unacheka, udem anacheka.
You see you are a gentleman. So umesema you are a gentleman.
Kuna vitu zingine hata kama in fact the exact reason I'm behaving the way I'm behaving. Unajua udem nimeinvest pesa ngapi kwake by the way?
Sasa ni pesa kidogo sana. 5K.
Unajua the thing is mimi nikiingia kampuni nilikuwa nadai kubuy shamba, unaelewa? Unaelewa? Mamangu like ni msebia jiwezi. So nimejituma kama boy kujaribu kusaidia mamangu nimtoe kwa kibanda, ninunue at least kashamba nimsaidie, unaelewa? Nimeinvest sana kwa ufala.
Sio ulikuwa mjinga basi, unapea dem 5K kila weekend. Kwani ufikiri?
Sikia sasa vitu anasema.
Ulikuwa mjinga.
Usimchape, usimchape.
Bro, kwanza hebu kati hiyo kamera.
Mjinga 5K.
Kati hiyo kamera.
Ngoja usimchape Pilgrim.
Kila weekend. Ni mjinga.
Kisha
So yeye alikuwa mjinga, anatumia 5K kila weekend.
achana na yeye.
Wanjiku, acha nijue kitu moja. Wanjiku, acha nijue umekuja hapa kusaidia udemu. Nataka kujua umekuja hapa kusaidia udemu. Unajua unaweza waunganisha wote.
Pilgrim, hebu nikuulize swali.
Mkikuyu, napenda pesa.
Atu ni Mkikuyu na.
Napenda pesa.
Ngoja
Lakini unasikia kitu udemu anasema?
Pilgrim, unaweza uka calm down kidogo. I know you are hurt.
Tuko na Anita, na best Anita.
Hebu sikia venye heart yako ina beat saizi. Kwa nini unamwambia hizo vitu?
Hii ni Kanairo, hii ni Kanairo.
Cheki bro, hebu kiasi na kucall sahi.
Juu nimeona
Hello. Nakupigia simu sahi bro, kiasi.
but nilikuwa loyal. Nilikuwa loyal.
But umesikia kitu msee anasema? Wacha nikuulize, wacha nikuulize. Kwenye unajua udemu ni malaya. Kwani acha nikuambie. Nana
Mimi ni malaya. Nishai kurape. Nishai kurape.
unasikia?
Mimi si malaya.
Sikia tu hiyo rudeness. Sikia hiyo rude. Wacha nikuulize, umesikia amesema amedate umebaba for how long? 6 good months. 6 good months na akijua, na akikuwa kimejua niko na beste.
Ananipea do zenye unipei.
Na kwa amejua, hebu kwanza toka kwa nje utakanyawa fala hii. Na unasikia?
Pala ni wewe.
Udem amesema mikono mbaba for how long?
6 months.
6 good months. Na hakuwa anajua Ai. Unajua nini? Hakuwa anajua kama nilikuwa na hadi huyo Anita for the 6 months. Tuliza huyu msee, udem Anita tulikuwa tumejuana 2 months. Unaelewa? Two good, only 2 months. Meaning huyu msee amekuwa go behind my back for how long? 4 good months. Naweza chukulia
So hiyo 2 months wewe ukiwa na Anita mlikuwa mna date wewe na Anita?
sikuwa na date na yeye Wanjiku, what are you not getting?
Ulikuwa na date.
Sikuwa na date.
Niliona hizo text ulikuwa na date. Niliona. Ulikuwa na
Sikuwa na date huyo dem, unaelewa? Sikuwa na date huyo dem ama tumcall sahi. Tumcall sahi, msikie sikuwa na mdate.
Unaweza ukamcall.
No need.
Hiyo si kitu ya kucall hadi. Unasikia vile anasema?
No need.
Unajua the funny thing here is, huyu msee amekuwa date huyo mbaba for how long? 6 good months. 6 good months Anita tumejuana, tulijuana 2 months. Na after 1 month ndo tuka get close, unaelewa? Ndo tuli get close, ndo alikuja kukuja, alianza kukuja kwangu. You get? So meaning huyu msee amekuwa kigoma
Ah, niache niachilie.
Kwa nini by the way kisha unamfanyia hivyo?
ameenda behind my back for 5 months.
Hapana, nilikuwa nataka do na zenye ananipea zinitoshi 5K. So nilikuwa mimi nataka do.
Unasikia kitu msee anasema?
Ah, usijaribu kuniguza, wewe nitakupiga.
Achana na yeye Pilgrim, si tuongee tu kama civilized people.
Unasikia kitu msee anasema? Unasikia kitu msee anasema?
Si tumsikilize tu juu sasa pia yeye ako hard.
Sasa tunamsikiza nini?
Kisha kwa nini unamuongelesha hivyo na ako mad saa hii?
Wanjiku. Wanjiku ni kama hadi unataka kuumia hapa. Wanjiku ni kama unadai kuumia hapa, si ndio?
Maji kitu gani na pia yeye ana cheat. Si ulikuwa unataka threesome.
Wanjiku unadai kuumia kama hutaki
Hebu kwanza kidogo
Ulikuwa unataka
threesome ni nini kwanza?
Pilgrim. Acha kunishika hivyo, mi hata sijakufanyia kitu.
Threesome ni nini kwanza? Wewe ni kama mlisikimi kitu na huyu msee.
wewe Anita na huyo.
Sasa tumesikia maje, mi hata nasikia hizi vitu na wewe hapa.
Tunajuana.
Hebu kisha nikuulize. So umekuwa ukicheat on your boyfriend?
Yeah. Yeah.
Na kwa nini unamwambia saizi na wewe ndio umekuwa ukileta issues hapa kwa kamera?
Hizo 4 months. Yeah, juu like sinafaa nipewe attention.
So juu hakukuwa anakupea attention ukaamua kucheat.
No, hiyo time alikuwa ananipea attention.
Boy, si utulie, si utulie.
Ni venye nampenda.
Nimekwambia nakupigia simu. Si ungoje, nimekwambia nakupigia simu.
Eh, Pilgrim.
Tulia, niko na kesha hapa. Ah, unaona ni bo. Cheki.
Ni venye
Cheki, unadai kitu iishe aje by the way? Nyi wote mtaumia Wanjiku nakwambia. The thing is, nyi nyote mtaumia.
Ebu let me unaweza uka calm down kidogo, Pilgrim.
Ni calm down kufanya nini? Utanirefund hiyo do?
Do gani?
Usikie msee nimeinvest kwake pesa ngapi?
sio ulikuwa mjinga, una invest kwa dem kila weekend 5K.
Tunaweza tukatulia sisi wote. So ulikuwa unamtumia hiyo pesa yenye wewe ulikuwa una hard earned money, right? Si ndio? 5K.
By the way, umesikia kitu msee amesema? At mimi ni fala kumpatia do. Msee nimelisha by the way.
Ah, 5K si mingi.
So saizi huyo mbaba wako anakupatia pesa ngapi?
Hey, huyo boy nini ako na do mbaba 50K kila weekend.
Eh.
Na ujue msee nimemlisha by the way.
Hadi kwanza na plan kunibaia shamba.
Pilgrim, achana na yeye.
Unasikia msee kitu anasema?
Mi nataka
Babe nacheka.
Tusipigane please, tusipigane please.
Babe nacheka.
mi
Ah, Pilgrim please.
Wanjiku hebu. Ni kama wewe unataka hii mic iende, si ndio?
Ebu please saidiana hapo kushika hiyo
so ulijifanya mjanja.
Cheki bro, hebu
nani hapo.
Ulijifanya mjanja.
kati hiyo kamera.
Ah, but usikuje.
Bro, hebu kati hiyo kamera.
Hebu kidogo kidogo.
Bro, hebu kati hiyo kamera.
Angel alijifanya mjanja, ni yetu anajua kucheat.
Kidogo.
Hai.
So ulijifanya mjanja.
So ngoja, hebu kwanza tusonge hivi kando.
Lakini the thing is, unajua the funny thing of this all whatever, hata sijui nasema nini, unaelewa? Huyu msee amesema ati amekuwa akidate huyo mbaba for how long?
6 months only.
Only.
At only 6 good
Yeah, only. Only.
Wachana na yeye.
months.
Unajua ukimfanyia hivyo and she's a lady and you are a man, it doesn't look good.
So ndo unaona huyu anaweza nipiga. No, hadi tuwezi pelekana mahali. Unaona anataka kunipiga.
Babe, nasema nini?
Usimfanyie hivyo please. Pilgrim.
Na the exact reason nakwambia hadi wewe umekuja hapa na nia, si ndio?
Mimi I'm here because
Umekuja hapa na nia, Wanjiku, umekuja hapa na nia.
so you will not disrespect me on my show, and angels can attest to this. We need to be civilized.
I can disrespect you the way I want to do.
Wewe ni kisirani, wewe ni kisirani.
You cannot do that.
Naweza kudisrespect, unasikia?
Let's calm down. Let's calm down.
I can disrespect you, unasikia? Naweza kudisrespect hata kama the show is yours, hata sijui ni nini. Whether the show is yours, hata kama ni yako, hata kama I don't care.
So ulijifanya mjanja.
Unasikia?
Ni sawa you don't care, but relax kidogo.
Si ulikuwa unataka threesome.
Unasikia?
Relax kidogo.
Kwanza tuelewane, unasikia? I can disrespect.
You cannot do that on my platform. Just calm down kwanza ndo tuongee kama civilized people. I know you are hurt and I'm sorry.
Si ulikuwa una cheat pia. Si ana cheat pia.
Unaweza uka calm down.
Sasa nini namhati? Si ana cheat pia.
Unasikia ufala kitu unasema na cheat na imekuwa kidogo mpaka for 6 months.
We.
Yaani kidogo sana.
I think tutakatia hapo because achana na yeye tukat.
Babe, tulia. Tulia, tulia.
Haezi ni.